Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel hii ya Ramani Huru. Tumekuletea tena jengo jingine hili hapa, na imani utalifurahia. Jengo ni zuri. Jengo lina jumla ya vyumba vitatu, kwa maana ya kwamba lina master moja, lina self moja na lina single bedroom moja. Lina public toilet na ina dining na ina jiko na ina store pia. Kwa hiyo jengo ni complete na ni jengo la kisasa kabisa kama unavyoliona hapa. Hili jengo linatumia tofali za bloko 2800 na za kuchoma ni 8500. Pia linatumia bati 100 zile za futi 10 na linatumia mbao 120. Mgawanyiko wa hizi mbao 120 umekuja vipi? Mbao 2 kwa 4 zinakuwa mbao 55 na 2 kwa 3 zinakuwa mbao 40 na 1 kwa 10 zinakuwa mbao 30. Pia jengo hili lina square mita 133.38. Kwa jengo halina upana kiasi hicho. Kwa jengo ni dogo, ni dogo, ni dogo. Ndio maana lina square mita hizo 133.38. Pia hili jengo linaweza kukaa au kufit kwenye kiwanja ambacho kinaanzia square mita 225, kwa maana ya kwamba 15 kwa 15. Pia linaweza kukaa kwenye square mita 20 kwa 20, kwa maana kwamba square mita 400. Viwanja vingi viko hivyo. Na muonekano wa bati kama ulivyoona nyuma hapo, kama unavyoonekana hapo ndo uko hivyo. Pia ni hizi picha zinaendelea kutembea hapa, picha kwa maana kwamba picha za mbele, kushoto, kulia, pande zote za jengo zinaonekana hapa. Kwa unaweza ukaendelea kutazama hizi picha hapo. Kwa kufahamu zaidi unaweza ukatupigia kwenye simu namba ambazo unaziona ziko hapa chini. Na kitu ambacho hutakiwi kusahau ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili unapata video kila mara tunapoziweka, wewe wa kwanza kuzisikiliza. Endelea kufurahia picha hizo unazoziona hapo. Pia kuna watu wanauliza kwa nini hatutoi hesabu ya vitu vingine. Vitu vingine ni vigumu kuvitoa kwa kuwa vinabadilika kulingana na mazingira. Mfano naweza nikakwambia nikupe idadi labda ya tani ngapi zitatumika za mchanga, lakini itakuwa kama nakudanganya, maana sijui maeneo yako yako vipi ambako mchanga unaweza kutumika kulingana na maeneo husika. Kuna eneo ambalo inaweza ikahitaji mchanga mwingi zaidi au mchanga kidogo, kwa hiyo nitakuwa kama nakudanganya. Kwa hiyo tunakupa hizo hesabu za tofali za bloko na tofali za kuchoma na bati na mbao, pia na ukubwa wa kiwanja ambao unaweza ukatumika kwenye jengo husika. Kwa hiyo vitu vingine hivi hapo ni mpaka ifanyike survey, lakini inaweza kufanyika mpaka ifanyike survey kwenye eneo lako tujue kila kitu kinaweza kikatumika kiasi gani na kinatumika kwa utaratibu upi. Kwa hiyo inatakiwa tufahamu vitu vyote hivyo, tunaweza tukakupa BOQ nzima, yani gharama ya jengo zima itatumika kiasi gani.